Mustafa, unajua maneno ya mke wako Mwanaisha bado yanazunguka kichwani mwangu, na ndio maana nakuuliza yote haya nikiwa nataka kujua msimamo wako, kwa sababu mke wako amethibitisha kuwa ulinioa mimi mke wa pili kwa sababu mlikuwa mnatafuta mtoto. Sasa mtoto mmeshapata, kwa sababu tayari mke wako anaelekea kujifungua, ni mjamzito. Utakuwa baba mtarajiwa. Umuhimu wangu mimi ni nini kuwepo tena kwenye hii ndoa? Na ndio maana nakuuliza hayo masuala ili ikiwezekana mimi na wewe Mustafa mwisho wetu ufike hapa. Ikiwezekana unipe talaka, mimi nirudi nyumbani na wewe uendelee kuishi na mke wako, mkiishi maisha yenu kwa furaha na amani.
Oh, kumbe ndio maana naona hapo umefungasha fungasha unaweka mabegi kwenye nguo. Tafsiri yake unataka kujiachisha kwenye ndoa, si ndio?
Huo ndio ukweli. Hapa mimi nilishapanga kila kitu changu, yaani nilikuwa nasubiri urudi ili tuongee, nisikie kauli zako ambazo zitakuwa za mwishoni, ili kama ueleweki basi nianze safari mimi nirudi nyumbani. Siwezi kuendelea kuvumilia mambo haya. Yaani mimi ninavyoelewa, ndoa ni kitu muhimu sana kwenye maisha ya kila mwanadamu, na ndoa ni kitu kinachohitaji utulivu. Yaani mtu ukiolewa uolewe ukatulie na mume wako, au mtu ukioa uoe utulie na mke wako. Lakini haya mambo, mtu umeolewa kama umekuja Afghanistan kwenye vita, mimi ashanshinda. Mambo ya kuonekana tunagombania mwanaume, hayo mambo mimi ndo siyataki kabisa, na nimekuwa mstaarabu kwa muda mrefu jamani, ila sasa yamenifika hapa, yananishinda. Yaani nakwambia nayatapika Mustafa, mimi siwezi. Naomba tu leo kama kuna uwezekano uwezi kunyosha maelezo, nipe talaka tu nirudi nyumbani.
Nisikilize nikwambie, mi mwenzako najua kuoa hivyo, kuacha sijuagi hata kidogo. Mimi talaka sitoi, unanielewa vizuri wewe? Talaka sitoi, na ukitaka kuondoka hapa kinyamsisi, yani uondoke unavyotaka wewe kihuni, mimi sijaridhia. Yani kama mume sijatoa baraka zangu eti uondoke, hii ndoa imekushinda, inakushinda shinda vipi? Alafu wewe unataka vipi kunipimisha mimi mzani? Eti Mwanaisha na mimi unampenda nani? Hayo maswali gani? Kama sio kutafuta ugomvi. Hilo jibu nalo mimi mwenyewe moyoni. We pambana ukae nafasi ya kwanza. Hivi vita kweli? Unadhani mtu akiwa wake wawili si anapimisha hapo? Unaweza ukawa unampenda huyu baadaye game ikachange, ukampenda mwingine kwa sababu tu amekufanya mambo mazuri. Unaacha kufikiria unapambana vipi kukaa grade 1, unaanza ujinga kutaka kushinda shinda mechi uondoke nyumbani. Sasa nakwambiaje, tumsubiri Mwanaisha arudi hapa, asiondoke mtu. Tukae tuyajadili na tutafute amani ya nyumba. Afadhali umewahi kilingeni mteja wangu. Yaani hapa ninavyoangalia kwenye mitambo, ninaona umepigwa kitu kibaya. Umepigwa uchawi unaitwa kimavi mgandisho. Yaani kimavi mgandisho, kimavi kinaleta mambo mabaya kwenye nyumba yako kila siku. Ugomvi hauishi. Wewe na mume wako hamuelewani kwa sababu hiyo. Yaani huyo mtu alichukua kinyesi akaenda kukichanganya na vitu vyake anavyovijua, halafu akaja kukupaka wewe usiku bila kujijua. Binadamu wabaya sana. Sasa ninavyokuambia, kila unalofanya unaona haliendi kwa sababu ya uchawi huo wa kimavi mgandisho, na uchawi huu umerogwa na mke mdogo. Amekuroga ili huo unaleta heka heka kwenye nyumba, abaki peke yake.
He, mganga ndo ameniloga hivyo. Ndio maana nafsi yangu ilikuwa inapwitapwita. Najiona kabisa sipo sawa. Hivi huyu Zinduna wa kuniloga mimi? Mimi kabisa nilogwe na Zinduna. He, tutaoneshana. Huu mwaka hauishi mpaka kieleweke. Mzee Maji Marefu, kama una pigo kubwa kuliko hilo la kimavi mgandisho, nataka unitafutie pigo kwenye hiyo mitambo yako kiasi kwamba yule mjinga hilo pigo limfikie asifumbue macho.
Hapa mapigo yapo mengi. Yaani kwanza huyu mganga wa kawaida tu hawezi kuanza kuniumiza kichwa nitafute mapigo makali kupoteza muda. Na mapigo mawili utachagua moja kati ya hayo, tumpige lipi? Na moja linaitwa Kibadach na jingine linaitwa Zenkusdach. Yaani hayo mapigo mawili lolote utalochagua huyu linamfaa sana. Sasa hili Kibadach hili lina tatizo moja. Ili Kibadach ukimpiga ili mwanaume anakuwa anamchukia tu, atamwacha bila sababu. Lakini hili Zenkusdach, hili baya sana. Yaani hili pigo ukimpiga mke mdogo anakufa. Sasa wewe utachagua kati ya hayo mawili hayo.
Mzee Maji Marefu, mimi naona huyo tumpige Zenkusdanch, yani hapotee kabisa.
Yeye kwa nini aniroge mimi? Kwa nini anitie kimavi mgandisho? Mwaka huu sina ewala ewala. Mzee Maji Marefu, nataka umpe kitu kizito akabinukie kwako mamake mzazi. Nataka tuue.
Jamani, nyinyi mnaonaje? Naona huyu bwana Maji Marefu ana kitu, atatuzidi kete kama tunaelekea kushindwa hivi mzee Ndevu. Au una lipi la kusema mzee Ndevu? Manake unaona show anazoleta huyu mzee Maji Marefu na una sio za kitoto.
Acha kuogopa mama Zinduna. Huyo Maji Marefu hana lolote, mtoto mdogo tu kwangu. Yaani ninavyokuambia ni mchumba na mchumu na mkisi mwa, hana lolote la kuniambia. Sasa kama huyo Mwanaisha ameenda kwa huyo mzee Maji Marefu, huyo mzee Maji Marefu kwanza nitaanza kumwashia moto yeye mwenyewe, ajue hatakiwi kuchezea wateja wangu.
Hapo sasa umeongea kitu mzee Ndevu, kimeniingia kwenye akili. Inabidi kwanza tuanze kupambana na mzee Maji Marefu. Anataka kutuharibia mipango vipi? Anaanzaje kumpa dawa nzito nzito kama hizo? Anataka kumuua binti yangu. Yaani wao wanataka kuua. Sasa kesi za uchawi hazendi polisi. Fanya kitu mzee Ndevu na kukubali. Mimi basi mganga Ndevu nikuage niende, nikuachie uendelee kupambana na huyo mzee Maji Marefu asije akatuharibia mambo. Ninachoamini Zinduna akitulia baada ya muda ile dawa ya mchachuko itafanya kazi. Ataanza kupagawa. Mtu amepoza kama mchuzi. Mtu umelala umelala nakwambia kama umekula pono. Bora ulivyompa ile dawa bila kujijua. Akifika huko akaamshe, akachangamke awe mtu kweli. Alikuwa ananiuzi kweli. Sasa mimi acha niende. Lakini sasa hapa nadhani baada ya siku mbili tatu nitakuletea hela yako bwana, mambo magumu, tuvumiliane kidogo. Alafu kumbe Mustafa mimi unijui vizuri. Unijui hata kidogo. Hivi ninavyokaga kimya hapa mnaona mimi mjinga, mnaona mimi mpole, mnaniona nimeloa. Yaani nyinyi mngejua mimi nyinyi msingenikorofisha hata kidogo. Msitaki niwaonyeshe rangi yangu ya upande wa pili. Mimi mwenzenu nilikuwaga akili sina tatumzuka. Nikaamua kutulia, nikaanza kuokoka, nikawa nafanya maombi. Naenda kwa wachungaji niombewe, nimetulia, nikaja nikapata ndoa. Umenioa mke wa pili. Nimeamua kutulia ili inaonekane tu mtu mwenye akili zangu timamu. Lakini sasa kama mnataka turudishane huko nyuma, tutarudi. Nakwambia ukweli Mustafa, tutarudi. Halafu huyo mke wako mbona mzima? Yule Mwanaisha. Mwanaisha mzima, mtu anajielewa kabisa. Mimi mwenzako ndo nina faili nakwambia, na faili hehe. Sini kwa faili nina ex. Yaani akili sina amnaso.
Hivi we hapa naongea na mke wangu Zinduna au niko na Susbale? Mbona maajabu na kweli. Yaani we Zinduna, toka lini umeweza kuongea maneno hayo? Toka lini umeanza kuwa na mishebeduo? Muda wote mimi nakujua mke wangu mtulivu, umetulia, una hekima zako na busara. Yaani mimi hata kwa rafiki zangu nawaambiaga na wake wawili, lakini huyu mke wangu mdogo bwana, huyu mke kweli kweli, yaani ametulia, ni mwelewa kweli kweli. Sasa mbona leo kama umekoroga mambo? Unaniambia wewe tatumzuka. Hiyo tatumzuka ndio nini hiyo?
Katafute kamusi usome ujue maana tatumzuka. Sina muda wa kumwelekeza mtu hapa. Mustafa, mtolee kengele zako mbili hapo katikati ya mapaja. Mtolee toka njiani, nakwambia kwanza tukapumzike, halafu baadaye akirudi Mwanaisha tuyajadili. Na kwanza mimi kwanza nishapata majibu. Siondoki kwenye hii ndoa, nishapoteza muda wangu. Huyo Mwanaisha sasa pambana. Nakwambia hivi, ligi ndo imeanza mchujo wa kwanza. Tutakutana huko UEFA. Pumbavu mkubwa asijionege na mkali ya kimya akajiona na muheshimugi tu. Ngoja arudi alete ujinga wake ndo atajua kama kweli mimi Zindu wa Zindule.
Hey, Zinduna, mbona na maneno makali kiasi hiko? Yaani wewe kuniambia mimi nitoe kengele zangu mbili katikati ya mapaja? Zinduna, tuheshimiane, nakwambia na kuheshimu mke wangu. Halafu kumbe humu ndani sasa kumekucha. Yaani wewe muda wote ulikuwa umekaa umenyorodoka, nikajua huyu mwanamke vipi katoka kijijini au nikusaidieje Profesa J. Kumbe na wewe wamo. Sasa mi hapa nasubiri video. Kwanza Mwanaisha ndo nilikuwa nataka nimuole mtu kama wewe. Yaani wewe nilikuwa nashangaa ulikuwa wapi? Changamsha ulingo mama, changamsha uwanja. Na kwambiaje, mimi nakuunga mkono. Akirudi kiwashe. Humu ndani nataka kuwake, humu ndani kuwake kwake kweli. Oh, unataka tumpige Zenkusdachi?
Sawa sawa, hakuna shida. Mteja mfalme, analotaka mteja unampa. Ila sasa hii Zenkusdachi na sharti moja. Kwa sababu tunaenda kuua ni lazima na wewe utoe kafara. Unanielewa? Kuua sio kitu kidogo, lazima utoe kafara. Na ili tukamilishe hiyo Zenkusdachi, tukishapiga hilo pigo, yani ukifanikiwa tu kumuua, basi na wewe utakuwa kichaa kwa mwaka mzima. Hayo ndo masharti ya Zenkusdachi. Utakuwa chizi mwaka mzima unaokota makopo.
He, mganga, mbona hiyo mbaya? Mimi nikazani tunampiga yeye pigo, pigo tena linarudi kwangu, mimi tena ndo niwe chizi. Mganga, hiyo mimi sitaki. Bora hata tubadilishe pigo. Kwani hiyo kibadachi inasemaje?
Sasa okay, hiyo haina shida. Hii dawa hainaga mambo mengi na haina masharti makubwa sana, ila tu ina gharama. Sio, umenielewa hapo? Ina gharama, inatakiwa nisafiri niende mataifa kama matatu duniani. Niende Singapore, niende Uchina na kisha nirudi Ufilipino. Huko ndo kuna hizo dawa ninazokwambia, naweza nikachukua miti shamba nikaja kuchanganya nitengeneze dawa. Kwa hivyo hapo kutakuwa na gharama, kwanza nasafiri naenda mbali. Unanielewa vizuri? Hili halinaga mambo mengi zaidi ya hela. Pango hela tu hapo, ukiwa na hela tunafanya hiyo.
Mzee Maji Marefu, mimi hapa sina hela. Nilikuwa nina hela nimempangia bwanangu nyumba. Ndo mwenye ujauzito alikuwa ananikuna mpaka nimepata mimba. Kwa hiyo mimi hapa sina hata senti. We niambie tu hiyo gharama shingapi, niende nikajichange change nikuletee hela yako.
Na ukaze kalio kweli kweli, hela uwe nayo. Hapo nataka kama nafikiri kusafiri kutoka hapa mpaka Singapore, Singapore nitapita Egypt, Egypt nitapanda ndege, ndege itanipeleka China, China nitatoka China pale nitapanda ndege nyingine nitaenda Filipino. Kwa hiyo hapo ninavyoona, umeona mahesabu yote hayo, ipatikane kama 55,000.
Yaani ina maana Mama Zinduna muda wote kazi tulikuwa tunafanya tulikuwa tunaosha makalio ya mbwa hapa. Yaani hela una. Sasa mimi nilikuwa najua tunafanya hivi, una hela mfukoni. Hela una, unataka kunikopa. Kazi ya uganga inakopeshwaga jamani, kama sio lawama nini? Alafu mimi nakudai vipi wewe mtoto wa kike bwana? Haya mambo ya kumdai mpenzi, unaenda unadai hela unalambwa shingo. Wewe kama vipi, nipe upenyo tumalizane. Nipe upenyo tumalizane, ushike njia na mimi sikudai.
Mbona sikuelewi nawe mganga ndevu, nikupe upenyo gani? Mtu nimekwambia hela sina, kwani mimi si mtu wako? Tumefanya jambo moja mimi na wewe unataka kuniumbua. Hela yako nitakuletea bwana, na wewe mwache mambo meusi.
Basi amekwisha. Ila sasa hakikisha bwana, ukija tena kilingeni uje na hela yangu. Mambo kopana kopana kwenye kazi ngumu kama hizi kazi kama dawa za kulevya, dawa za kulevya kopeshwi mtu. Ukienda kumshtaki utasema vipi na mdai bange? Hebu acha mambo yako bwana, ukija kilingeni uje na hela yangu cash.
He, mzee Maji Marefu, mimi nikazani milioni 1 milioni 2, kumbe 55,000. Sasa unawezaje kutembea nchi zote tatu? Au na mjomba wako ana ndege wewe?
Sasa hapo waanza kunifundisha mimi kazi, na hayo ni makosa sana. Unaanzaje kutaka kujua mimi nasafiri vipi, naondoka vipi? Wewe fuata ninachokwambia, mimi ndo najua nafikaje hizo nchi. Wewe unajua ndege ninayotumia mimi wewe? Unajua hiyo ndege mafuta yake yanayotumia nini? Usitake nikupesilia kambi. We kama unalipia, lipia, gharama zianze kesho niende Uchina, nikitoka Uchina na naanzia Singapore. Nikitoka Singapore, China, China, Filipino, narudi na dawa zako. Halafu ngoja nikuitie rubani wangu ili uamini kama kweli mimi nina ndege. We kweli unanzania mimi mtu wa masiala, mimi ndo mzee maji marefu. Yaani maji yangu hayavukiki. Rubani, hebu njoo kwanza akuone ajiridhishe huyu.